I'm very honored to be a part of the Twiga's family now. Kama director na manager ameshasema, hii ni product ya kipekee kabisa. Kuna many different snacks ambazo zinatengenezwa, lakini hii hapa it's very unique in so many different ways. Na mimi kama kijana I'm very honored to be a part of this new family kwa sababu naona kama Twigas ni familia. Na ningependa tu kuhamasisha kila mtu ambaye anasikiliza hii ujumbe sasa hivi kuenda katika your local store, your supermarket, anywhere, kwa sababu zinapatikana kila mahali, uweze kuzipata, kuzionja, ili uweze kusikia, like to feel what we're telling you, kwa sababu sasa hivi unasikiliza tu maneno, lakini I think the feeling of actually kwanza ukifungua ile pakti, the harufu ambayo inatoka hapo, yani hata kabla hawajaionja tayari umesha, you feel like you're also a part of the Twigas family. Na pia ukinunua sio tu because of the taste, lakini kumbuka kwamba kama walivyosema asilimia 95 ya ingredients ambazo zinatengeneza Twiga zimenunuliwa hapa kabisa locally. Kwa hiyo ukiwa unakula, hai benefit tu wewe ambao unakula, lakini pia the local community, jamii na uchumi pia ya Tanzania. Na pia kwa wale watu ambao wanapenda kula kitu ambayo ni tamu, lakini wanaogopa labda hawataki kunenepa and all of that stuff, Twigas is very healthy. Unaweza kula na unashiba, pakti moja tu unashiba kabisa, right?
Wa Twigas Crisps, kwanza hongereni kwa kumwamini Abby Chams.
Asante sana. Shukran.
Pengine inaweza ikawa mlikuwa mna listi ya watu wengi sana kwa ajili ya kuwapa ubalozi.
Right.
Pengine kwa nini nyinyi mlimfikiria Abby Chams na wazo lilitokaje mpaka mkampata Abby Chams?
Kwa kweli on Instagram and everywhere I'm there. Na kuna wasanii tofauti tofauti. But to be honest, Abby is the smartest. She's very cool. She's multi-talented person. Na kwa kweli ukienda kuna wasanii tofauti, kuna mwingine anaimba, kuna mwingine anacheza comedy, but she's unique. She does everything. And tulivutiwa naye sana yani, and she's the right age na hiyo product tunataka tufikie ambayo age adults, young people, ambayo everybody wanamfollow yeye. So that's the main reason. And she's very charismatic and she's very charming and very beautiful as well.
Stop.
Sawa, tumeona umefanya pia kazi na Darasa, ni kitu kikubwa sana. Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzake?
Darasa alikuwa wa kwanza kuni approach mimi, ni nyimbo yake ambayo mimi tu nimefeature. Yeah.
Okay. Sawa, ilikuwa ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu tunafahamu Darasa ni msanii mkubwa, yuko kwenye game muda mrefu. Kwako, nafasi uliyoipata na akakuamini hivyo, uliichukuliaje?
Lakini pia ukizingatia hapo hapo ni kwamba wewe umebase sana kwenye muziki wa gospel, lakini pia Darasa anaimba muziki wa tofauti. So far haukuwaza labda pengine inaweza kukuletea shida kutokana na imani yako na vitu kama hivyo?
Hapana, sidhani, kwa sababu ni unajua yeah, tukiwa tunaimba hizi nyimbo za Kiinjili, ukiona mtu mwingine hata kama sio Mkristo anataka kufanya hiyo nyimbo, mimi napata furaha pia, kwa sababu it's something that imemvutia, and as a Christian every day we wake up in the morning with the intention of preaching the gospel. So to see kwamba mimi kuna mtu ameona mfano wangu na amesema, "You know what, now I also want to do this, I want to sing a gospel song." Kwangu mimi it made me very happy, yeah.
Okay, sawa. Na unamuona nani next one baada ya Darasa?
Kuna nyingi zinakuja, kuna project nyingi zinakuja karibuni, kwa hiyo mkae tu karibu na screen zenu za simu na TV. Kuna nyimbo mpya inatoka Oktoba pia, kwa hiyo mwe tu stay tuned, yeah.
Okay, sawa. Hapa kuna watu wengi pia wangependa kukuona labda ukiwauzia hizi bidhaa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu umesema sio watoto tu, mpaka watu wazima pia wanapenda kutumia. Utakuwa na wakati pia wa kufanya hivyo?
Yeah, kabisa, kama tulivyosema hapa, kuna mipango nyingi sana kutembelea masehemu mbalimbali, project mbalimbali, challenge mbalimbali na Twigas. Kwa hiyo mwe tu karibu na social media za Twigas na za kwangu ili mpate update zote. Kama tukisema tutakuwa hapa leo, ume tayari, yeah.
Kuna rumors behind ambazo zinamhusu Abby Chams na inasemekana kwamba anaweza akawa ni the next artist kuwa launched kupitia lebo ya Next Level Music kutoka kwa Rayvanny. Pengine tetesi hizi zina ukweli wowote? Tutarajia kumuona Abby Chams kusimamiwa na Next Level Music?
Kwa kweli hiyo jambo sina cha kusema. Unajua leo tumekuja hapa kuongelea Twigas, kwa hiyo tukae tu, yani tuongelee Twigas na labda siku nyingine nitaweza kujibu hayo maswali.
Okay.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu.
Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,